Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu ameipa kibali. Ni ibada ya Morning Glory tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023 ambayo tutakwenda kusikiliza neno la Mungu. Kabla sijaendelea, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa mchungaji kiongozi Dr. Huruma Nkone pamoja na mama mchungaji Joyce pamoja na wazee na wachungaji wengine ambao mmenipa kibali cha kusimama mbele yenu siku ya leo, kwa sababu ninajua ni kitu ambacho siwezi kukichukulia kiurahisi, kwa sababu ni nafasi ambazo ni adhimu, lakini pia nafasi ya kumtumikia Mungu ni nafasi bora kuliko nafasi zingine ambazo tunafanya. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani kwa nafasi hii, lakini pia nimshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kuweza kusimama mbele zenu asubuhi ya leo. Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya uzima wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa ajili ya uponyaji wako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya rehema. Asante kwa ajili ya upendo wako katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya ulinzi wako. Ninalibariki na kulitukuza jina lako asubuhi ya leo. Ninalihimidi jina lako Mungu mwenye uweza na nguvu. Siku ya leo tunapoianza, ninaomba Bwana nguvu zako zikapate kuanza nasi. Tunaijaza siku ya Ijumaa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaijaza kwa habari njema. Tunaijaza kwa mafanikio. Tunaijaza kwa kila ushindi utokao kwako katika jina la Yesu Kristo. Ili siku ya leo ukapate kutukuzwa wewe Mungu ambaye umetupa kukufahamu, uliotuita watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Utukufu na heshima na adhama zote zikurudie wewe peke yako hata milele na milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Siku ya leo tuna kichwa cha habari kinachosema wala usimpe ibilisi nafasi. Wala usimpe ibilisi nafasi. Kwa nini unasema usimpe ibilisi nafasi? Na maana kuna uwezekano wa kumpa ibilisi nafasi. Yaani ibilisi kama yeye mwenyewe alivyo, mara nyingi hawezi kujitwalia yeye mwenyewe asipopewa. Na ndio maana hata katika bustani ya Edeni tunafahamu kwamba hakwenda kuwanyang'anya bustani, ila alipewa nafasi. Ndio maana Adam na Hawa wakawa wamefukuzwa kwenye bustani, lakini aliyetoa nafasi ni mwanadamu. Kwa hiyo Biblia inatuonya kwamba tusimpe ibilisi nafasi. Na huu ujumbe wa leo unakuja kutoka kwenye kitabu cha Galatia mlango wa 4 mstari wa 7. Na tunachotakiwa cha kwanza ni kujitambua sisi ni watu gani. Ukishajitambua then tunaweza tukaendelea kutoka hapo kuweza kuchukua hatua zinazotupasa. Katika kitabu cha Wagalatia 4:7 Biblia inasema hivi: na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliaye Aba, yaani Baba. Kama hivyo wewe ni mtumwa, kama ni hivyo wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana basi u mrithi kwa Mungu. Unajua, tunapoongea kutokumpa ibilisi nafasi, lakini ukiconnect kwenye mistari inakuambia habari ya Roho Mtakatifu ambaye tumepewa. Kwa lugha nyingine ni kwamba pamoja na kwamba tunashindana, pamoja na kwamba tuna maelekezo ya kutokumpa ibilisi nafasi, lakini tunahitaji nguvu za Mungu kutusaidia. Jambo la kwanza ni kujitambua kwamba sisi ni wana na tena ni warithi wa Mungu. Mrithi maanake ni kwamba anamiliki kile cha yule aliyempa. Kama sisi ni warithi wa Mungu, ina maana tunamiliki vilivyo vya Mungu. Cha kwanza alichotupa ni Roho wake Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Sasa sijui kama ni kila mtu anafahamu maana na umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu au thamani ya kuwa na Roho Mtakatifu. Unajua, mwili pasipo roho tunasema umekufa, na baada ya hapo roho ikishatoka ule mwili unaoza. Kwa hiyo kinachoupa uhai mwili ni roho. Kwa lugha nyingine, kukiwa kuna roho wa mtu tunasema mtu yuko hai. Mtu akiwa na roho ya kuzimu, roho pepo, huyo tunasema ni pepo linafanya kazi.
Kwa hiyo kinachoipa nguvu ni roho gani? Kwa wana wa Mungu tunazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho wa Mungu akikaa ndani yetu, tunakuwa tuna urithi, tunakuwa na ule uungu ndani yetu sisi. Na hapo sasa ndipo ushindi unapoanza. Kumbuka katika dunia haijalishi umeitwa nani kwa jina gani, utapambana. Yaani ni dunia ambayo lazima utapambana. Ndio maana nasema wala usimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo ina maana kuna kila saa ibilisi anatafuta jinsi ambavyo atapata nafasi aweze kufanya jambo fulani fulani katika maisha yako ambalo ni katika mambo ya tatu, aidha aibe au aharibu au ni kuchinja. Ni vitu ambavyo ibilisi anafanya. Kwa hiyo ili usiweze kumpa nafasi, cha kwanza cha muhimu ni lazima uruhusu Roho Mtakatifu aweze kutawala maisha yako, ili kwa nguvu za Roho Mtakatifu sasa uweze kutembea maisha ya ushindi. Amen. Kumbuka kama nilivyosema, mwenye roho wa mtu anaitwa mtu. Akiwa na roho ya pepo anaitwa pepo. Ukiwa na roho wa Mungu unakuwa ni sehemu ya uungu. Ukisoma katika Zaburi ya 82 mstari wa 6 utaona Daudi anasema, mimi nimesema ninyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Kwa hiyo kwa sababu tuna roho wa Mungu, ule uungu unakuwa katika maisha yetu. Sasa hii ni Mungu inaanza na herufi ndogo. Yaani ni kwamba sisi katika dunia ni kama miungu vile vile, kwa sababu ndani ya roho yetu, ndani ya mioyo yetu au ndani yetu sisi anakaa roho wa Mungu. Amen. Kwa lugha nyingine, ili uweze kuoperate katika level ya kimungu, uweze kuwa na utendaji wa kimungu, hakuna namna nyingine, ni lazima uwe na roho wa Mungu ndani yako, uweze kufanya katika level fulani. Sasa tunafahamu kabisa kwamba huu ni mwaka ambao tunaita ni mwaka wa kufanikishwa na Bwana. Ni kweli tumesema ni mwaka wa kufanikishwa na Bwana, lakini amini usiamini, sio kila mtu atafika Disemba atasema amefanikishwa na Bwana kama hakutembea na Bwana na nguvu za Mungu ili aweze kufanikishwa. Nitakupa mfano kidogo. Ukiangalia katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 mstari wa 24 utaona neno hili. Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 mstari wa 24, Biblia inasema hivi: ondokeni mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Angalia neno hili, narudia tena. Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni nimemtia mkononi mwako na nchi yake, anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Angalia neno hili. Ni kweli nchi umepewa, ni kweli umepewa ushindi, lakini unatakiwa upigane na kushindana, upigane na kushindana katika mapigano, upigane. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunasema ni mwaka wa kufanikishwa na Bwana, lakini tuna kazi moja ya kupigana, kumpinga shetani, kupinga hila za shetani, kusimama katika nafasi zetu, kupambana ili tuweze kuona lile neno likitimia katika maisha yetu. Na ili uweze kufanya namna hiyo, ni lazima usimame katika nafasi yako kama mwana wa Mungu na kutokumpa ibilisi shetani nafasi. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya shetani ni moja tu, kukuharibia, kukuangamiza, akiweza kukuua na kuua moja kwa moja. Amen. Sasa kinachotufanya sisi tuwe wana wa Mungu ni Roho wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, ujue umetangaza vita na ibilisi. Yaani kuokoka peke yake, yaani ukisema tu mimi nimeokoka, tayari ni vita umeshatangaza. Hakuna namna nyingine. Kwa hiyo ili uweze kushinda ni lazima uanze kupambana siku zote. Ni kweli umepewa baraka zote za rohoni. Biblia inasema tumepewa baraka zote za rohoni.
Zote. Haijalishi kama unazikiri kwa kiwango gani, lakini ujue kwamba kuna mahali ambapo utazitwaa kwa nguvu. Ndio maana sehemu nyingine inasema kwamba mimi ni Mungu niliyekupa nguvu, nikupae nguvu ya kupata utajiri. Ina maana kupata utajiri maana yake ni kumiliki. Ili uweze kumiliki unahitaji nguvu, na zile nguvu unapewa na Mungu. Huu ni mwaka wa kufanikishwa na Bwana. Lakini kumbuka, utapigana ili uweze kumiliki. Utashindana na adui ili uweze kumiliki katika jina la Yesu. Sasa angalia, tunakwenda kwenye jambo la pili. Ili shetani aweze kukushinda, kumbuka unajaribu kutokumpa nafasi, lakini naye anajaribu kutafuta nafasi, anajaribu kutafuta kwa upenyo fulani. Kuna mambo kadhaa anayafanya kwa haraka haraka. Jambo la kwanza ni kutaka kukuondolea wewe hadhi ya kuwa mwana wa Mungu, hadhi kati ya wale watu ambao Biblia inasema sisi tunasaidiwa na Bwana. Yaani ili aweze kukuondolea hiyo hadhi ya kuwa mtoto wa Mungu, hadhi ya kupiganiwa na Mungu, hadhi ili akuondolee. Kuna vitu kadhaa na silaha ya kwanza anayotumia inaitwa hofu. Alafu kuna mashaka, alafu kuna kutojiamini. Yaani hofu ikishaingia, ukishakuwa na mashaka, unaanza kutokujiamini. Ukishafikia hatua hiyo, kiwango chako cha imani kinashuka sana. Kiwango cha imani kinashuka sana. Nakumbuka neno hili, kiwango cha imani kikishuka sana, huwezi kufanikiwa katika hata yale mambo unayoyafahamu kwamba unayaweza. Kwa sababu unagundua kwamba neno la Mungu linasema tunayaweza mambo yote kwa yeye atutiaye nguvu. Sasa kumbuka, imani ikishashuka, unajikuta mpaka yale uliyokuwa unayaweza unaanza kugundua kwamba unafeli. Kumbe tatizo liko kwenye imani, na tatizo limeanzia kwenye hofu, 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 mashaka, unaingia kwenye hali ya kutokujiamini. Sasa inaanzaje? Mara nyingine ukitazama changamoto zilizoko duniani, labda za maisha, au unaangalia hatua ambazo unataka kuzipiga kimaisha, kimaendeleo, alafu unajilinganisha, unajiangalia jinsi ulivyo mdogo. Labda unataka kujenga nyumba kubwa, unataka labda kununua kitu fulani, unataka kumiliki labda kupata ajira, kupata jambo fulani. Kwa vijana labda unataka labda kuoa, au labda kama ni binti unataka kuolewa. Sasa kuna namna fulani ukiapproach ile lengo lako, unaanza kuwa intimidated, unaanza kuogopa. Yaani inakuwa ni kama ni dude kubwa mbele yako. Sasa unapoanza kuliangalia kwa ukubwa ule, alafu ikaingia hofu, ikaingia mashaka, ukaanza kujipima, alafu ukajikuta kwamba sasa hujiamini kama unaweza. Cha kwanza lazima ujue kwamba anayefanya hiyo shughuli ni shetani. Na ukishafikia hiyo hatua utaanza kushangaa sio tu kwa yale mambo makubwa unayoyatazamia, hata yale mambo madogo utaanza kushangaa yanaanza kukushinda kwa sababu umepoteza imani. Imani. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu ambacho kinaweza kukakusaidia ni kujiidentify, kujitambua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu, kutambua mamlaka ulionayo, kutambua ni kitu gani ambacho Mungu anaweza kufanya ndani yako. Mara nyingine unaweza ukajilinganisha labda na watumishi fulani fulani, alafu ukajipima namna yako ukaona mimi ni mdogo sana. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Hata wale watumishi unaodhani ni wakubwa na wenyewe wanajiona hivyo hivyo kama wewe. Yaani hakuna mahali utafika uanze kujiona wewe ni zaidi ya mwingine. Yaani ni jinsi ambavyo wewe mwenyewe unajiongeza kiimani. Kwa hiyo jinsi ambavyo unajikubali, jinsi ambavyo unaamini kwamba Mungu anaweza kukutumia, jinsi ambavyo unaamini unaweza ukasonga mbele, ndivyo jinsi ambavyo utasonga mbele. Kumbuka hata wao hao hao unaofikiri kwamba wamekutangulia, na wenyewe ukiwakuta kwenye magoti wakipambana, unaweza ukashangaa usiamini. Lakini ndivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo cha kwanza lazima ujiamini. Unajua jinsi Mungu anavyokuangalia wewe ni tofauti sana na unavyojiangalia wewe. Mara nyingine akikuangalia anamuona huyu ni shujaa, lakini kwa kweli hata ukisikia paka analia nje unaogopa. Lakini Mungu akiangalia sivyo ambavyo unajiona wewe hapo. Nitakupa mfano mmoja. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Gideon. Gideoni Wakati huo sasa maadui wamekuwa ni wengi, inabidi kujificha, unakaa kwenye mapango, unaogopa, umekaa umejificha kwenye mapango. Sasa na Biblia inasema hata ngano walikuwa wanaficha kwa sababu adui wanachukua, wanakuja wanachukua. Sasa ikafika mahali Mungu anataka kufanya ukombozi. Sasa angalia neno hili. Mungu hawezi kuja kupigana vita vyako kama wewe mwenyewe hujavaa buti ukachukua silaha na wewe ukaenda vitani. Ndivyo jinsi inavyo, hiyo ni kanuni ya Mungu. Lazima ufike mahali wewe mwenyewe uchukue silaha zako, uingie vitani, upambane. Hiyo ndio kanuni ya ufalme wa Mungu. Sasa kufika pale hakuna namna ambavyo ataleta malaika au jeshi lake fulani fulani, kwa sababu Mungu ni Bwana wa majeshi, sawa? Ataleta lile jeshi liwapiganie. Lazima na wao waende vitani. Sasa angalia katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 12. Biblia inasema hivi, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni anashangaa. Yaani kama kweli Mungu yuko pamoja na mimi, na mimi ni shujaa, sasa mambo gani yanajitokea namna hii? Sasa unaweza kugundua kama muda wote ambapo Gideoni anahangaika, wanajificha kwenye mapango, ina maana alikuwa kuna hofu inamsumbua. Kulikuwa kuna hali ya kutokujiamini. Hata malaika alipomwambia shujaa, bado anaona mimi ni shujaa gani? Mimi hii lugha ya namna gani? Ndivyo jinsi ambavyo mara nyingi tunashindwa kwa kushindwa kujiidentify, kujitambua sisi ni watu gani. Kwa hiyo haijalishi tumekiri kitu gani, haijalishi tunajiambia maneno gani mazuri mazuri, lakini ujue kwamba itafika siku moja ili hayo maneno yatokee kwako ni lazima upambane. Na ili kupambana, kumbuka unamhitaji Roho Mtakatifu. Amen. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo 4, kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 5 mpaka wa 8, nitasoma mistari michache. Biblia inasema hivi: au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyo Roho akaaye ndani yenu huwatamani kiasi cha kuwaonea wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikwezao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Angalia neno hili. Kabla ya kumpinga shetani lazima umtii Mungu. Sasa kuna wakati ambapo tunatamani mambo fulani fulani yatokee, tunatamani kiwango fulani cha ushindi, lakini hatuko tayari kumtii Mungu. Sasa kanuni iko hivi. Katika Yakobo 7 kwenye Yakobo 4 kwenye mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hii ni kanuni ambayo siku zote inafanya kazi. Lazima umtii Mungu kwanza, alafu ndio umpinge shetani. Yaani iko hivi. Biblia inasema mpingeni naye atawakimbia. Kumbuka anasema neno la kichwa cha leo kinasema tusimpe nafasi. Kwa hiyo wakati anajaribu kutafuta nafasi, Biblia imetupa mamlaka ya kumpinga. Tena unatumia maneno very straightforward na maneno marahisi. Shetani, ninakupinga kwa jina la Yesu. Ukimpinga, Biblia inasema kinachotokea anakimbia. Kwa hiyo ukifika mahali ukiona mambo huyaelewi elewi, unaona kabisa huyu ni adui, unamwambia hivi, shetani ninakupinga, imeandikwa, shetani ninakupinga kwa jina la Yesu. Kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho, shetani anakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbuka haya yote yanakwenda kwa sababu ya kiwango cha imani ulichonacho wewe. Kwa kadri kiwango chako cha imani kinaongezeka, yaani kwa maana hivi, ukianza kuamini kwamba hayo uliyoyasema yametokea, yatatokea nayo yatakuwa yako. Lakini ukisitasita, ukiwa mtu wa nia mbili, hebu tusome mstari wa 8. Ngoja nitaanza tena wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili, nia mbili. Yaani kuna mtu uko katikati. Yaani uko katikati. Hauko kwa Mungu wala hauko kwa shetani. Biblia inazungumzia habari ya vuguvugu, yaani uko hapo katikati. Sasa ukiwa hapo katikati, Haijalishi unakuja kanisani, haijalishi uko kwenye vikundi fulani fulani kule vya huduma kanisani, haijalishi, lakini utakuwa hauna nguvu dhidi ya shetani. Yaani kwa sababu ili uweze kumpinga na kukimbia ni lazima kumpinga akimbie, ni lazima uanze kwanza na kumtii Mungu. Uache kuwa na nia mbili mbili. Amina. Bwana asifiwe sana. Hem, tuangalie sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu nasema hivi: tusifanye matendo yanayompa ibilisi nafasi. Hii tunaangalia, tutasoma mistari kutoka Mathayo 12:43 mpaka 45 na kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa kwanza. Tusifanye matendo yanayompa ibilisi nafasi. Matendo yanayompa ibilisi nafasi. Unajua kuna vitu fulani ambavyo unapaswa uvione na kuna vingine unapaswa uvijue kwa kuvijua. Sio kila kitu utakiona. Kuna vitu ambavyo utakuwa unavifahamu kwa imani. Yaani Mungu, tabia mojawapo ya Mungu ni Mungu anayekaa sirini. Yaani yeye anatuona alafu sisi hatumuoni. Na mara nyingine pia shetani yuko karibu pia hivyo hivyo. Sisi tunakuwa hatumuoni lakini yeye anatuona. Sasa kuna matendo au kuna vitu fulani fulani ukifanya umeshampa shetani tayari nafasi. Na kuna vitu fulani fulani ukifanya, Biblia inasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Mistari niliyosoma hapo juu. Nikaribieni mimi, ina maana kuna vitu ukifanya umemkaribia Mungu, Mungu naye anakukaribia. Na kuna vitu fulani ukivifanya ina maana umemkaribia shetani, maana yake ni kwamba tayari umeshampa nafasi. Sasa hebu angalia mfano huu. Kuna siku moja nilikuwa naangalia mbio za nyika au the marathon, hizi mbio za mwendo mrefu. Na hizi mbio zilikuwa zinafanyika katika mazingira, nafikiri ilikuwa ni nchi fulani fulani za Ulaya wakati wa barafu walikuwa wanakimbia. Ilikuwa ni mbio fulani ngumu kidogo. Sasa katika wakimbiaji kulikuwa kuna mama mmoja ambaye ni mkimbiaji. Alafu mume wake asubuhi akachukua taji la maua akakaa pale wanakomaliza mbio, akijua kwamba mke wake atashinda. Kwa hiyo akachukua zawadi kabisa, alafu akakaa pale kwenye finishing line, yani pale mwisho akakaa anasubiri kwa imani. Kwa yule mama, kwa sababu kwenye akili yake anajua kwamba kule mbele yuko mume wake na amenunua maua na anamsubiri na wameshakubaliana asubuhi kwamba hizi mbio tunashinda. Uwe na uhakika kwamba yule mama mbio zake hazikuwa, nguvu alikuwa anatumia kwenye kukimbia ilikuwa si ya kawaida. Sasa niliona kiwango cha imani kisicho cha kawaida, kwa sababu yule baba amechukua fedha zake akanunua maua ya thamani na akakaa pale kwenye mstari, amekaa, wapiga picha wamekaa wanapiga picha pale, amekaa na maua anamsubiri mke wake awe ni wa kwanza ampe maua. Na kweli yule mama akawa wa kwanza akachukua maua. Sasa unaweza ukasema ni kwa sababu labda siku zingine alikuwa anashinda, lakini nakwambia hivi, kiwango kile cha imani ambacho walijiunganisha wao wawili kiliongezea sehemu ya ushindi alioupata. Sasa angalia, fikiri kuna mechi fulani pale. Upande huu amekaa Mungu, upande mwingine amekaa shetani. Biblia inasema kwamba Ibilisi ni mshtaki wetu. Kila saa anatafuta namna atakupata. Upande mwingine amekaa Mungu, anasema huyu nimemnunua, huyu ni wa kwangu, nimemnunua kwa damu ya thamani, ni wa kwangu. Alafu shetani anasema hapana, huyu hapa ni kwa vile tu kuna watu ndio maana anafanya namna hii. Ni kwa vile umempa kitu fulani, jinsi ambavyo Ayubu alikuwa anapata tatizo pale. Wakati anaendelea hajui kwamba kuna discussion iko inaendelea. Hapa kuna Mungu, upande wa pili kuna shetani, na hao wawili wanajibizana. Sasa unaweza ukanishangaa, lakini nakwambia hivi, sio kila mara Mungu ana ugomvi na shetani, sio kila mara. Kuna wakati wanapiga tu story vizuri tu na wanajadiliana mambo fulani fulani. Sio kila mara nadhani kuna watu wanadhani kwamba shetani ni muoga kila mahali palipo na Mungu. Sio kweli. Na ndio maana katika yale majaribu matatu ambayo Yesu alipitia, Biblia inasema kwamba shetani alimchukua Yesu Kasome Biblia yako vizuri, alimchukua Yesu paka kwenye kinara. Yaani aliyemchukua Yesu paka juu ili aweze kuona miliki zote alikuwa ni shetani. Sasa fikiri aliyechukuliwa ni Yesu. Kwa hiyo sio kafikiri kila saa wanagombana kama unavyofikiri. Alafu kumbuka kwa zile siku 40 walikuwa wanaongea, wanajibizana. Yaani sio kwamba kama anamkemea na a. Yaani kuna namna mahali fulani fulani ambapo kuna ushindi unatakiwa utokee kwa namna hizo. Kwa hiyo hata kwenye maisha yetu uwe na uhakika kuna siku moja utakemea, lakini shetani yuko hapo kwa sababu simjaribu. Alafu upande wa pili yuko Mungu. Anasema hiki ni chuma changu. Shetani anasema hakuna, huyu ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tungekuwa tunafahamu kwamba Mungu huwa mara nyingine anakuwa so proud, yani anatuonea fahari kwa kiwango kwamba anaweza akakutangulizia ahadi za baraka kama yule baba alivyonunua maua akaenda kwenye mwisho wa mbio, alafu anatarajia kwamba utafika, alafu shetani yuko naye anazomea, anasema huyu hawezi kufika, huyu hawezi, huyu hafiki, huyu hafiki. Unaelewa jinsi kinavyotokea. Ni sawa sana Jumapili umenyoosha mikono unamwabudu Mungu, unashangilia, unaruka, unaimba, lakini ikifika Jumatatu shetani anasema, Mungu anasema huyu ni mtoto wangu, angalia ametubu, ni mtoto wangu, tena ametubu kwa machozi, huyu ni mtoto wangu. Shetani anasema huyu angoja Jumatatu, ngoja Jumatatu. Inafika Jumatatu, unaondoka zako, umekwenda ofisini. Umekaa ofisini, unajua bado Mungu anakufuatilia, anasema huyu ni mtoto wangu, nimemnunua kwa damu yangu. Shetani anasema ngoja ifike jioni. Ikifika jioni unaingia safe, alafu shetani anamwambia Mungu, unaona nilikwambia nini? Nilikwambia ni huyu sasa ndio yule, huyu ndio huyu, huyu ndio yule mtoto wako, huyu ndio huyu hapa. Sasa kama tungekuwa tuna kiwango hicho cha kujua kwamba chochote tunachokifanya hapo hapo kuna mshitaki yuko pale, anaenda mbele za Mungu anamwambia unaona nilikwambia huyu hapo ujanja anakuwaga ni Jumapili, tena mbele ya mchungaji, tena mbele ya wenzake hivi, huyu hapa ni mbele ya wenzake ndo anafanya hivyo, akiwa mwenyewe ndio huyu, huyu sasa ndio mtu wako, ndio huyu hapa. Hiki ndio kitu ambacho kinatokea mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema hivi, tuangalie matendo tunayoyafanya ili tusimpe ibilisi nafasi. Tusifanye matendo yanayompa ibilisi nafasi. Kwa kuna vitu fulani fulani ambavyo ukivifanya bila shaka utakuwa umempa shetani nafasi. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba ufahamu kitu kimoja, kwamba haijalishi umesema shetani na kukata kichwa, shetani na kuua leo, shetani na kuvunja vunja, ninakupasua, ninakufanyaje, haijalishi. Lakini ujue kwamba na kesho tena utakemea. Na maana yule uliyomvunja vunja jana hajaisha actually, na kesho yupo. Kwa hiyo ina maana unapambana, lakini ujue kwamba ile mapambano ni endelevu. Na ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo 12:43 mpaka 45, Biblia inasema hivi, pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija akiona tupu, akiona nyumba imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao kuingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Yaani iko hivi, ukimpa adui nafasi, umempa nafasi, sawa, umepambana, umetubu, umeombewa, umefunguliwa, umepona. Alafu katika kutembea kwako Mungu anakuwa so proud, akikuangalia anasema huyu ni mtoto wangu. Shetani naye anasema hakuna, huyu hapa, ngoja kesho kutwa uone. Hapa tu sasa hivi ameshiba, ngoja njaa ije. Tusubiri njaa ili tuweze kujua. Yaani tusubiri njaa. Njaa ikija utajua kama una mtoto au hauna mtoto. Mungu anasema hapana, huyu kwa kiwango cha ukombozi nilichokifanya, huyu ni mtoto wangu. Alafu amekuahidi baraka nzuri nzuri. Huu ni mwaka wa kufanikishwa na Bwana. Huu ni hivi, kuna baraka nyingi zimekaa pale, kuna vitu mbalimbali. Yaani sasa na yule baba aliyetangulia kwenye finishing line na maua anangoja mke wake aje. Yuko so proud, anajua mke wake anakuja sasa hivi. Ndivyo jinsi ambavyo Mungu anakuwa.
Sasa ikifika mahali pale ambapo sasa shetani ameshindwa, atarudi tena kuchungulia, je, bado kuna nafasi au hakuna? Anagundua hakuna nafasi, anaendelea kuzunguka zunguka kidogo, anaangalia mahali pasipo na maji, anahangaika huku na huku, anasumbuka, alafu anarudi tena baadaye. Alafu akija akikuta umeshampa nafasi, yani umempa nafasi, Biblia inasema hivi, haingii kwanza, anaenda kutafuta wenzake saba. Yaani wanakuja saba ambao ni waovu kuliko yeye. Unajua maana yake ni nini? Ukombozi wako wa pili utakuwa ni ghali zaidi kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza ni kwamba unapotolewa hatua moja na Mungu mahali, kama jinsi ambavyo inasema pepo amtokapo mtu, hakikisha kwamba pale mahali ule mlango unauziba, kwa sababu akirudi huwezi kumpangia kiwango atakachokupeleka. Hii ni onyo kubwa kwa watoto wa Mungu. Sasa nataka uelewe neno hili moja, kwamba kazi ya Yesu ni kuokoa, lakini kazi ya kusimama kwenye wokovu ni ya kwako. Yaani hakuna namna ambavyo unaweza anakuokoa alafu tena anakutembeza, kwa sababu kule mbele kuna taji. Na maana kama kuna taji kuna kushindana huku. Yaani tukifika mbinguni utakuta taji, na maana huku kuna kushindana. Pamoja na kwamba yeye anatusaidia, lakini kwamba sisi lazima pia tusimame sehemu yetu kupigana. Ukiangalia kwenye Galatia 5 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Yaani simameni, yaani kazi ya kusimama ni ya kwako. Umeshaandikiwa huru. Kwa hiyo kazi ya kusimama ni ya kwako ili usinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Na ukisoma katika Wafilipi utaona neno moja zuri sana ambalo Paulo ameandika. Anasema hivi: basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, mtimize wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Yaani hivi, utimize wokovu wako wewe mwenyewe. Yaani anasema hivi, mtimize wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Yaani kazi ya Yesu anaokoa, lakini kutimiza, yani wewe mwenyewe sasa you have to stand your ground. Yaani wewe unatakiwa usimame katika nafasi yako ili uweze kupata ushindi. Amen. Nikisema maneno haya machache, nikijumuisha, ni kwamba ni kweli tunapaswa tusimpe ibilisi nafasi. Na ili tuweze kufanikiwa ni lazima tuwe na Roho Mtakatifu. Lazima tusimame katika nafasi zetu na tujue kwamba kila siku ni lazima tutapigana. Utaamka asubuhi leo utamkemea shetani, atakimbia, lakini shetani atarudi tena. Kwa hiyo kazi ya kumkemea ni, yani huwezi kumuua akafa. Hata ukisema shetani anakuua, lakini huwa hafi. Atakimbia tu, alafu baadaye atakuja. Na ujue kwamba ukimpa nafasi, zile maili 5 ulizosema nitampa mpaka hapa, atakupeleka kwa kiwango, utampimia wakati wa kumpa, lakini huwezi kumpimia kwamba kupeleke mpaka wapi. Yaani hiyo ndo kanuni mojawapo ya muhimu ya kuikamata. Nikifika hapo, ninaomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya asubuhi ya leo, ili Mungu aendelee kutupa neema ya kusimama katika wokovu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba tushukuru. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kutupa kufahamu siri za ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaendelea kulibariki jina lako na kulitukuza. Tunasema asante kwa ufunuo unaotupa katika maandiko, ufunuo unaotupa katika neno lako, na jinsi ambavyo unatuinua kiwango hata kiwango. Tunakabidhi mikononi mwako maisha yetu, tunakabidhi mikononi mwako familia zetu, tunakabidhi mikononi mwako hata kazi za kanisa ambazo zinaendelea za ujenzi wa sanctuary, na pamoja na shughuli nyingine zote za huduma ambazo tunazifanya katika kujenga mwili wa Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakushia utukufu na heshima kwa kuwa umestahili milele na milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwenye screen utaona namba za kutoa sadaka. Ni vyema kumtolea Mungu sadaka kwa kuwa kila mahali Mungu anapopokea sadaka maana yake ni kwamba umejihudhurisha mbele zake kama kumbukumbu ya milele. Katika jina la Yesu Kristo, amen.